Ndiye kumpatia huo uwezo wa kuamka. Nilipokuwa kitambo kidogo nikiwa naongoza battalion, tulikuwa mwalimu wetu alikuwa anatuimbia asiye na mwana hana ushuhuda, asiye na mwana ushuhudi wa uongo. Ndiposa hata maandiko yanatuambia Yesu alipopatana na shetani, chenye Yesu alikuwa anaambia shetani imeandikwa na inakonfirmiwa yenyewe, imeandikwa, huwezi ukamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushuhuda inampatianga shetani uoga kukukaribia wewe. Ndio maana unapata watu wengi wanafanya dhambi, lakini hawezi akakiri ile dhambi yake. Napata sasa sababu amepalilia yule shetani. Sasa yeye na shetani ni kitu kimoja. Mtu mmoja kuna wakati alienda kanunua nyumba mahali. Aliponunua hii nyumba akasema sasa huyu mwenye alikuwa anamuuzia akamwambia nyumba atakuuzia yote, lakini kuna rumu moja siwezi nikakuuzia. Akamwambia kwa nini? Akamwambia unajua mimi ni wa mtu wa kwenda pale na pale, kwa hivyo hapa ni kama ndio basement, itakuja nikichelewa kutoka huko nitaweka makao hapa. So akamwambia chenye utafanya utaniusia rumu zote, nitakuuzia rumu zote, lakini kuna rumu moja tu na mimi nitakuja niwekelange koti yangu huko. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sababu huyo alikuwa anaacha na nyumba, akamwambia ni sawa penye umesema, lakini utakuwa unakuja saa ngapi? Akamwambia usijali, bora tu nitakuja. Unajua akafanya biashara hapo, akamwambia sawa, chukua hiyo rumu zote basi, mimi nipe hela zangu niende, lakini rumu nimeifunga, nitakuja wakati. Sasa unajua pesa zikiingia kwa mfuko mtu anakuwa na kiburi. Akamwambia sasa nikikuja wakati wowote lazima unifungulie, sababu najua niko na haki na kuingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ni maja rumu yangu hapa niko na kifunguu. So nikikuja hata saa 8 wewe fungua geti niingie, sababu nakuja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu alikuwa anaenda akikuja anakuja hata na nyama mbichi, na nyama imeoza anaweka katika hiyo chumba lake. Huyu hata anasikia inanuka, sasa hawezi akafukuza sababu aliuza. Aliuza sasa kuna kitu hakuuza. Kuna kitu moja hakuuza ambaye ni rumu moja ambayo huyo mtu anakuja anaweka uchafu wake huko. Sasa anaiwacha tu mahali pale tu. Sasa hata anashindwa amfukuze na atamfukuza aje na atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoona tu imekuwa too much, alikuwa ana otherwise. The same case na maisha ya saizi, mtu unaweza ukapata umekombolewa, umeokoka, lakini kuna dhambi zingine unaficha. Huyo ni kumficha shetani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi hawezi wakafunguliwa. Sababu ya nini? Sababu wanaficha shetani, wanamficha. Unajua tu unafanya vitu mbaya, lakini unaficha. Unajua unapoficha shetani na yeye anakuwa rafiki yako, lakini unapomwaibisha kwa ushuhuda, unapomwaibisha kwa kumkemea, na atakutoroka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri mtu unaposema ushuhuda, ushuhuda ndio unaojenga imani ya kiroho. Bwana asifiwe. Hata Paulo mwenyewe unapoangalia vitabu zake, unapovisoma vizuri, unapata Paulo hakuwa anaenda, hata akienda Makedonia alikuwa anasema mimi nilikuwa muuaji, mimi nilikuwa ABCD. Hakuwa anatanganyana ama hakuwa anaficha dhambi zake. Napata leo hii mtu ameokoka, hawezi akasema nilikuwa maraya, hawezi akasema nilikuwa mwizi, hawezi akasema nilikuwa mchawi, hawezi akasema nilikuwa mnyang'anyi, hawezi akasema yale mambo alikuwa anafanya. Sasa anapalilia shetani anaishi kwake. Bwana asifiwe. Hey, nimeshukuru kuwaona, haijakuwa rahisi. Nimekuwa mbali kidogo, nilikuwa huko Wajir. Mtumishi alinipigia simu nikiwa huko na hii wiki inakuja tena naenda kumalizia kitu ilikuwa kwa naenda kufanya huko, lakini sasa kutoka hapo nimekuwa free. Jana nimekuwa na graduation, nashukuru Mungu. Sasa kama niligraduate, hata nyinyi mligraduate katika kiroho. Bwana asifiwe. Sasa unajua sasa hii tunahubiri na ujasiri. Hakuna mtu ama serikali atakuja kuniuliza wewe unahubiri kama nani? Nahubiri kama mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa niko na ujasiri, naweza nikafanya crusade, naweza nikafanya chochote kile, as long as niko katika ile neema ya Mungu, sio ya wanadamu. Bwana asifiwe. Nikiwa nimekaa hapa, Kuna venye Mungu ameninenea, ndugu yangu, mimi sikujui na mimi nimekuona hapa mara, lakini kuna sauti inanisumbua kwa masikio. But siku, ni kama wiki 2 zimepita, naniambia mambo na viatu, sikujua viatu. Leo hii nimesimama hapa tu nasikia Mungu ananiambia nimpe kiatu. Sasa nitampatia kiatu. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu ameniambia nimpatie kiatu. Sasa singependa ile namununulia. Hii nimenunua juzi, hata nimeifaa leo. Nitampatia hii. Ile upendo wa kweli, hii kiatu naipenda, ndio nitampatia. Bwana asifiwe. Na uache kujiuliza maswali mengi. Kuna wakati unafikanga unasikia moyo wako umekuwa mzito, unajiuliza maswali, unajihurumia. Mungu yuko na wewe na Mungu anakupenda. Neema ikutoshe. Bwana asifiwe. Jana tumekuwa graduation, tumemaliza salama, tumeona mkono wa Bwana. Hakika Mungu anatenda. Tulinyimwa nini hapa chini Kwale, sasa ikabidi tuende huko Utawala. Kuna posto fulani hapa, rafiki yangu ndiye alikuja akasema hata sitawaitisha nyinyi, kujeni jinsi mlivyo. Na Mungu anaokoanga watu. Ni kijana mdogo tu, lakini hakuna kanisa kubwa, hakuna kwaya watu 60. Kimuona ni kijana tu, ni mdogo tu, ni mchana, ako humble. Mungu anainua. Bwana asifiwe. Niliona nikasema hakika Mungu anatoa watu mbali. Juu kuna wakati fulani tuliongeanga naye akanielezea changamoto amepitia. Hakika yale mambo mchungaji anapitia ama yule mtu ambaye ni mpako wa mafuta wa Mungu anapitia, mtu wa kawaida apatiwe atajinyonga. Bwana asifiwe. Utajiua. Unajua mtu anataka usiolewe na pasta kama una roho ya kuvumilia, tafadhali. Wewe kaa kama Mariamu, usitake mwanaume. Wewe kaa. Sio kusema sasa Mungu nipatie pasta. Wewe unajua pasta kusema nini? Bwana asifiwe. Sababu shida zote ziko kwake. Kutataliwa kwa shida yeye ndiye ako nayo. Sasa hatuna shida sasa Mungu anatenda kazi aje? Huyu mtu yeye ndio bosi wa kesi, kutatua kesi. Na hizi kesi na ama tena zinakuja kwake tena. Bwana asifiwe. Hata kuna wakati mwingine unaenda unaombea mtu unamtoa pepo, pepo inatoka kwa huyo mtu inakushika. Sasa imekushika wewe, nani atakutoa? Utapambana na Mungu. Ndio maana Mungu anasema watumishi wangu mimi nawajua na mimi ndio nitakaye wahukumu. Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Kwa hivyo unapoitwa na Mungu, kuwa na ujasiri, usitishwe na wanadamu. Mwanadamu hana mamlaka yoyote kukuhusu ama kukuwekea lawama. Eti sijui unatembea kushoto kulia, mguu mmoja sijui uko kubwa kuliko mwingine, au sijui hujui kuongea. Wewe si Mungu. Mungu yeye alipokuchagua alikujua. Kuna kitu aliangalia ndani yako. Ndio maana naambia Yeremia, njoo. Anamwambia unajua, mimi ni mdogo, anamwambia wewe wacha. Mimi nakujua, nilikujua tangu ukiwa mtoto, ukiwa tumbo ya mama yako. Musa ndio naye ameanza kusema mimi najua mimi sasa unajua si kuongea, mimi ni stammer. Lakini Mungu anamwambia nini? Kuja, niko na mtu atakusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. As long as unamjua huyu Mungu, unajua ukweli, unajua Yesu, unajua Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu alikufa na akakufuka na atarudi tena. Wewe bila shaka ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio lazima uwe pastor ukuje ukahubiri hapa. Unaweza ukawa wewe ni mtumishi wa Mungu, unakuja kanisani, unaona kitu hakuna, unanunua. Wewe umefanya kazi. Wewe ni mtenda kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Wote hatuwezi tukawa mapasta, wote hatuwezi tukawa manabii, wote hatuwezi tukawa mitume, hatuwezi tukawa waimbaji, hatuwezi tukawa wachungaji. Bwana asifiwe. Hatuwezi tukawa walimu. So kila mtu kuna ile kile kitu ambacho Mungu anamwekea ndani yake. Ni kama gari. Gari kama haina kitu fulani, kama ni mguu, kama haina labda ni accelerator, hiyo gari haiwezi ikaenda. Kuna waya moja inasika katika mahali pale, hiyo gari haiwezi ikaenda. Bwana asifiwe. Na katika huduma Ndio hao watu ndio tunahitaji, hizo mioyo ndio tunayelilia usiku na mchana. Bwana asifiwe. Lakini sababu waganga, sauti jana mzungu alikuwa anatuambia sauti siku hizi zimekuwa nyingi. Sasa hatujui ni ya Mungu ni gani na ya shetani ni gani. Lakini akatuambia turudi kwa Biblia. Bwana asifiwe. Juu Biblia ndio itatupatia mwelekeo. Sababu hapa nje waganga wamejaa. Honestly, walitoka kwa msitu. Sasa hii wako hapa, wao wako vijiji, wamefungua tunyumba. Bwana asifiwe. Hata ukimuuliza wewe sasa uliitwaje, hajui. Bwana asifiwe. Ndio maana niliona State House si kanisa imewekwa huko. Nani alisema? Ni Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anasema, unajua Mungu akituma mtu anamtumanga na purpose kuokoa nafsi za. Sasa ukiangalia wale watu wako huko sio waokole. Wale watu wako huko ni watu labda wanafanya vitu, wengine ni wauaji. Sasa Mungu ataweka madhabahu yake mahali ambapo watu wanaua. Bwana asifiwe. Haiendangi hivyo. Watu wameacha sauti ya Mungu, wameanza kusikia sauti sawa, nafsi sawa na sauti ya shetani. Bwana asifiwe. Mungu anapokuita mahali fulani anakuanga na sababu ya kukuita mahali pale. Aidha anataka ukakomboe mahali pale. Utasukapata mtu mmoja ni sawa, kwa mtu mmoja akiokolewa, akikombolewa, malaika kila kitu kinasimama mbinguni. Huyo mtu anafanyiwa ile celebration. Bwana asifiwe. Sababu amekombolewa. Kuokoa nafsi ya mtu mmoja haikwangi rahisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusicheze na uokovu. Wokovu ni gharama. Unapokuwa gharama iko sawa. Unapokuwa na gharama lazima tujitahidi usiku na mchana, ndio maana tujue Mungu, mapenzi ya Mungu ni nini. Kwa hivyo leo ningependa niende one on one katika.